Hayo maneno.
Habari ya asubuhi. Nitaweza kusoma neno letu ya leo kutoka Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 7 hadi 10. Nitasoma. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akishatujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Asante sana Eve kwa kutusomea neno hilo kutoka kwa waraka kwa Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 7 hadi 10. Bwana Yesu asifiwe. Natumai tuko wazima. Tunaweza mjulia mwenzako hali ambayo iko karibu na wewe. Mwambie karibu katika siku hii njema, siku ya Bwana, tunapokaribia kusikiza neno. Kabla sijaendelea, nitaomba kisha tuzidi. Tunakushukuru sana asubuhi ya leo, e Mungu, ambaye umetupa rehema bure. Umetununua kwa damu yako iliyo ya thamani na kutuweka mahali patakatifu karibu na Mungu ambaye tulikuwa tumetengana naye kwa uovu wa dhambi zetu. Asante kwa kutupenda kiasi ya kuwa, e Bwana, hata umetuleta siku ya leo kwamba tukaweze kusikiza kutoka kwako. Tusaidie e Bwana tuweze kuyapata maneno ambayo yanatoka tu kwako e Bwana. Wewe ambaye ni mwema, tunatarajia e Mfalme, kila kimoja ambacho Bwana hakiko sawa utakiweka sawa kulingana na neno la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Vile tumekumbushwa kuanzia sehemu ya kwanza ya Waefeso mlango wa kwanza 1 hadi 6, Paulo ameanza kuzungumzia baraka ambazo zinapatikana katika Kristo. Baraka hizi ameziita baraka za kiroho. Bwana asifiwe. Na juma lililopita Elda Umbima alitukumbusha kwamba kuna baraka nyingi ambazo tunaweza kuzihesabu katika maisha haya kiasili, lakini pia Paulo anatuelekeza kwa baraka ambazo ni za kiroho, na hizi baraka ndizo baraka ambazo zinadumu milele. Niruhusu tu nisome tena mstari wa kwanza, wa 3. Anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Bwana asifiwe. Kwamba ametubariki na baraka zote za rohoni, hajabakisha hata moja, na ametubariki tukiwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tuna qualify ama tunahitimu kuzipata baraka hizi kwa njia moja tu, kuwa ndani ya Kristo. Wale walioko ndani ya Kristo ndio ambao wanahitimishwa kuzipokea baraka za rohoni. Na tukatajiwa kadha ya baraka, na mmoja wapo ambayo ilianzia ni kuwa tumechaguliwa ndani ya Kristo. Na sasa hivi ningependa tuangazie ile ambayo imetajwa hapa katika mistari hii minne. Mstari wa 7, tumekombolewa na tumesamehewa. Bwana asifiwe. Mstari wa 7, asante sana media team, naona wametupeperushia pale. Maana kwa damu yake Kristo sisi tunakombolewa, yaani dhambi zetu zinaondolewa, ndivyo ulivyo ukuu wa neema yake. Ama hii version nilionayo hapa inasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Bwana asifiwe. Katika yeye huyo, alikuwa ashatajwa huyo ni nani? Yesu Kristo. Katika yeye, na Paulo atazidi Kusisitiza kwamba kila kimoja ambacho anazungumza sana sana katika mlango huu wa kwanza, anasisitiza jambo hilo katika Kristo, kwamba mambo yote tunaweza kutafuta mambo mengi, lakini haya ambayo anazungumzia, mambo yote ambayo yanahusu kiroho ama ulimwengu ambao si wa kiasilia, ulimwengu wa Roho Mtakatifu, mambo yote yanapatikana kupitia kwa njia ya Yesu Kristo. Na kwa yeye huyo, kulingana mstari wa 7, tumepokea ukombozi kupitia damu yake, na hiyo pia imetupa msamaha wa dhambi. Na tunaona hapa Paulo anaingia katika lugha ya soko. Ukombozi in English ni redemption. Kitambo kulikuwa na Mungu alikuwa amesema wale ambao ni wazaliwa wa kwanza katika familia ya Israeli wote walikuwa ni wa Mungu. Yaani wewe unakuja, wewe tayari you are for God. Wewe ni wa Mungu, unatolewa kama wa Mungu. Lakini mtu huyo angeweza kukombolewa kwa mnyama ambaye atatoa damu na kisha atazidi kukaa katika ile familia, lakini tunajua kwamba huyo they belong to God. Na sasa hapa Paulo anatupa mfano kama huo kwamba Yesu Kristo ambaye alikuja akafa pale msalabani, kile ambacho amefanya pale msalabani ni kutukomboa sisi kutoka katika uovu ambao tuliokuwa, ama kutoka katika mateka ambayo tulikuwa tumeshikwa kwayo. Na ametuleta katika nafasi ambayo sasa tunasimama na haki mbele ya Mungu. Sisi ambao hatukuwa watu, sasa tumefanyika wana wa Mungu. Sisi ambao tulikuwa hatuna rehema, tumepata rehema kutoka kwa Mungu, kwamba tumekombolewa. Na tumekombolewa kwa njia ipi? Tumekombolewa tu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine. Tunaweza fikiria labda njia kadhaa ambazo tunaweza kujikwamua kutoka kwa mitego ambayo tunaweza patana nayo hapa duniani. Lakini kuna njia moja tu ambayo ukombozi unapatikana katika, na ni katika Kristo. Kwamba wale ambao walikuwa wamepotea walihitaji kurudishwa katika nafasi yao. Ndio maana Paulo katika Wakorintho anawaambia, ukisoma Wakorintho wa kwanza mstari wa 6, mlango wa 6 mstari wa 20, anawaambia hamjui kwamba mmenunuliwa kwa dhamani, dhamani kuu. Anatumia hiyo lugha ya kununuliwa kwa sababu sasa nyinyi si wenu, like you don't belong to yourself. Nyinyi ni wa Kristo, maana mmekombolewa ama mmenunuliwa, mkaletwa mahali ambapo hamukuwa, pale ambapo hamukufaa kuwa, na sasa mmeletwa. Baada ya kuchaguliwa, pia tunaonyeshwa picha ya kuwa tumenunuliwa ama tumekombolewa, na ni kupitia kwa damu ya mwanawe Yesu Kristo. Na kununua kule kupitia damu iliyomwagika pale msalabani pia kunatuhakikishia msamaha wa dhambi. Kitu kimoja ambacho nafurahia kuhusu baraka za kiroho ni kuwa ni baraka ambazo zinadumu milele na milele. Bwana asifiwe. Si kwamba leo umekombolewa, lakini kesho Mungu ako na idea tofauti. Anasema huyu tulimkomboa lakini tulikosea. Wacha nimrudishe. Hapana. Umekombolewa na umesamehewa, na usimame hivyo katika msingi imara ambayo baraka hii inadumu milele kwayo. Anasema tumekombolewa kupitia damu hiyo. Mwebrania anasema kulingana na sheria, karibu kila kitu kinasafishwa kwa damu, na bila damu ama bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Na picha hiyo ilikuwa inaonekana pale kuanzia Old Testament, vile walikuwa wanafanya dhabihu zao kila baada ya mwaka walikuwa wanafanya, kila mwaka ukiingia walikuwa wanafanya dhabihu kwa kumwaga damu ili waweze kupatikana katika nafasi iliyo sawa mbele za Mungu. Lakini kukatolewa dhabihu ambayo ni kuu, ambayo inazidi dhabihu zote ambazo zingewahi tolewa ama ziliwahi tolewa. Na dhabihu hii ni ya mwana pekee wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa sababu sheria imesema hakuna msamaha wa dhambi bila kumwagika damu. Na je, kama damu ingezidi kumwagika kila wakati, kila mwaka, je, hao wanyama wangetosha? Kila siku unahitaji kujikomboa, unahitaji kurudi katika sehemu ama nafasi faafu mbele ya Mungu na umwage damu. Mungu alituhurumia. Na ndio maana Paulo katika mlango huu wa kwanza anazidi kusema ni kwa neema, kwa uradhi wa mapenzi yake na kwa wingi wa neema zake ametufanyia haya. Bwana asifiwe. Sijui wewe ukijiangalia unaona kama kuna kimoja ulikifaa hapa. Ni kwa wingi wa neema yake. Ndio maana akamtoa Yesu Kristo afe pale msalabani ili awe dhabihu ya milele. Kwamba hakutahitajika mtu tena kwenda kutafuta mwanakondoo ama kutafuta ng'ombe ama kutafuta mbuzi ili kujikwamua katika mitego na anasa za dhambi. Kutahitajika imani tu katika dhabihu hii ambayo ni ya milele, dhabihu ambayo ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na sehemu ya pili, kuanzia mstari wa 8 hadi mstari wa 10, anatuambia dhabihu hii pia imetufanyia nini? Imetuungamanisha katika Kristo, kuleta umoja. Wacha nisome mistari hiyo kwa haraka. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu. Atavijumilisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo dunia pia, katika yeye huyo. Katika yeye huyo. Tumesema anaendelea kurudia ni katika Kristo. Sasa hapa anasema kulikuwa na siri, lakini ambayo sasa hivi sio siri, kwamba yeye amenuia kuvijumlisha vitu vyote ndani ya Kristo, kwamba kupitia dhabihu ya Yesu Kristo vitu vyote vilivyokuwa vimetengana na Yesu na Mungu Baba nao zimeletwa karibu, ziko katika umoja kupitia damu ya Yesu Kristo. Kwamba nia ya Mungu ni kwamba ajumlishe kila kimoja. Wakolosai anasema kwamba ilimpendeza Mungu kwamba vitu vyote vikajumlishwe katika Yesu Kristo, viwe vile vilivyo mbinguni ama vilivyo hapa duniani nchini, vile ziwe enzi ama viti vyovyote vya enzi, mamlaka ama nguvu zozote, vyote vimetiishwa ili kujumlishwa katika Yesu Kristo. Kwamba Yesu ndiye uwakilisho wa uungu. Amekuja akatembea kama sisi, akakula kama sisi, akaelewa kila kimoja ambacho tunapitia ili akaweze kutuleta karibu na yeye, ili tukamwone jinsi alivyo na sisi tukaweze hata kufanya bidii katika imani ili tufananishwe na yeye. Na siku moja atakapokuja tutaona kweli kila kimoja kikiungamana katika umoja wa kiroho. Hivi ndio Paulo anatuambia kwamba kuna ukombozi umenunuliwa na Yesu Kristo na msamaha wa dhambi umekuja, na njia pekee ambayo ukombozi huo tunaupata ni kupitia damu ya mwanaye Kristo. Na akienda hata zaidi, picha kubwa ama taswira kubwa ya kuwa amefanya mambo hayo kwa sababu amefanya mambo hayo kwa sababu gani? Ili avijumlishe vitu vyote katika yeye. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie kuamini maneno haya ambayo Yesu ametufanyia, ili tukitembea tunajua utambulisho wetu kama wana wa Mungu waliochaguliwa na waliokombolewa, na tunatembea katika imani hiyo. Acha tuombe.
Mungu Baba, tunakushukuru sana kwa sababu ya ukombozi ambao Bwana umetukomboa. Ulisema kwamba haukuja ili watu wakutumikie, bali utumike na ujitolee we mwenyewe kama fidia ya wengi. Umejitolea kwa damu yako ili nasi tupate nafasi mbele ya Mungu Baba. Na hivi tumepata uhuru, tumepata nguvu, tumepata wokovu wa milele. Na tusaidie kutembea katika imani hii, katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.